Mambo vipi? Leo August 13 nataka nikupe top 10 stories zote zilizo trend kwenye social media ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram na bila kusahau Snapchat. Inaweza ikawa pia ni story ambayo imekupita. Karibu, hii ni AyoTV Entertainment. I go by the name Bina Kasembo. Okay, story namba 10 inamzungumzia mwanadada modo au video vixen Hamisa Mobetto aliyefanikiwa kujifungua salama mtoto wa kiume August. But the huge story inakuja pale kila mtu anapomzungumzia baba wa mtoto ambao wengi wanahisi kuwa ni Diamond Platnumz. So hili limetrend sana kwenye Instagram mpaka sasa. So jibu linabaki kwenye mabano na atakayelifumbua ni yeye mwenyewe. Though tumeona videos nyingi sana ambazo zimetrend sana kwenye Instagram kwamba mama yake Diamond pamoja na Esma Platnumz wameonekana hospitalini, wameenda kumjulia hali yeye Hamisa Mobetto pamoja na mtoto. Keki iliyokaa zaidi ya miaka 100 bila kuharibika kama story namba 9. Kwa sasa hii story imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Na keki hiyo imegunduliwa katika moja ya majengo ya zamani huko Antarctica, ikisemekana kuhifadhiwa kwa miaka zaidi ya 100. Licha ya kukaa kwa muda huo, lakini inasemekana kuwa haijaharibika, ingawa chombo kilichotumika kuhifadhia ndicho ambacho kimeharibika kwa kupata kutu. Okay, na story namba 8 inaweza kuwa shocking news but ni great news inayomgusa mwanamke wa miaka 91 ambaye amehitimu shahada yake ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Huria huko nchini Thailand, ambayo ameitafuta kwa miaka hiyo 10 bila kuchoka na kuweza kupata shahada hiyo. And then we go to story number 7, ni kuhusu mwalimu anayefahamika kama Mwalimu Milanzi asiyeona huko Mtwara, na hajaacha kutimiza ndoto zake na kufundisha kama kawaida. Though ni mlemavu wa macho, lakini hodari sana katika kufundisha wanafunzi wanaoona kwa macho yao yote mawili katika shule ya Sabasaba huko Mtwara, na wanafunzi hao kufanya vizuri kuliko masomo mengine. So me and you hatuwezi kujua inakuwaje rahisi kufanya hivyo wakati hawezi kuona. Story number 6 tupeleke straight nchini Marekani, na hapa tunamzungumzia no one but msanii Ludacris ambaye pia ni rapper. Amebahatika na ameplay a big role kama baba na kumzawadia mtoto wake wa kike katika birthday yake ya kutimiza miaka 16 zawadi ya gari aina ya Range Rover. Huyo ni Ludacris, ametry kuwa different na kuonyesha mapenzi kwa mwanae na kumpa gari kama hiyo.
Yes. Who's driving it home? Y'all blocking the car.
Ambapo tukilichukulia swala hili tukilileta Afrika inakuwa ni ngumu kidogo kwa watoto au mtoto ambaye anatimiza miaka 16 kupata zawadi ya gari katika umri mdogo wa miaka 16. Na nchini South Africa kama story namba 5 ambapo inamgusia mjukuu wa Nelson Mandela aliyekuwa rais wa South Africa. Hapa tunamzungumzia Zoleka Mandela. Amesherehekea na kushare post katika page yake ya Instagram baada ya kutimiza miaka 7 ya kuacha kutumia dawa za kulevya pamoja na pombe, ambaye kwa sasa na miaka 37. Alieleza kuwa alianza utumiaji wa pombe akiwa na miaka 9 na uvutaji wa bangi akiwa na umri wa miaka 13. Kutokana na mapenzi yake ya dawa za kulevya yalimpelekea kwenye utumiaji wa cocaine. Hata hivyo ameweza kuepuka na matumizi hayo baada ya kuhudhuria rehab akiwa na miaka 30. Na aliandika hivi kwenye page yake ya Instagram. Top story ya 4 ni kuhusiana na mwanamke mmoja wa Kiislamu aitwaye Christ Powell ambaye alilazimishwa kuvua hijabu yake baada ya mapolisi kumkamata na kumtaka aivue hijabu hiyo na kukaa kichwa wazi usiku mzima huko gerezani nchini Marekani, na baadaye kulipwa dola 85,000 za Kimarekani sawa na zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania baada ya kuwasilisha kesi mahakamani dhidi ya baraza mji wa Long Beach na kudai kuwa walimkosea haki kumlazimisha Kumkagua mbele ya askari wa kiume, na alipoomba kukaguliwa na askari wa kike ombi lake pia lilikataliwa. And the top story number 3 ni kuhusiana na comment ya msanii Nuhu Mziwanda ambaye kwa sasa tunajua yupo single baada ya kuachana na aliyekuwa mke wake wa zamani Nawal, na baada ya hapo kusikia au kuona picha zikithibitisha kwamba Nawal kuolewa kwa mara ya pili. But anyways, comment hiyo imezua gumzo mtandaoni baada ya Soudy Brown kupost picha Instagram ya Shilole akiwa na mpenzi wake mpya na kuandika maneno haya. Soudy Brown alipost picha na kuandika Shishi baby na uchebe wake wanawasalimia wananzengo. Na baada ya dakika kadhaa Nuhu Mziwanda alicomment na kuandika hakika wamependezana. Comment ya Nuhu Mziwanda ilileta gumzo sana kwa mashabiki wake. Je, wewe unahisi ni kwa nini Nuhu Mziwanda alicomment kwenye picha ya Shilole na Uchebe? And let's see what we have in the story number 1 and number 2. Kwenye story number 2, kama kawaida tulishazoea kuona wasanii au msanii mwenyewe kwenda kituo fulani cha media na kuzindua au kutambulisha nyimbo yake mpya. But this time iko tofauti kidogo kwa msanii Roma baada ya mke wake kutambulisha ngoma yake mpya iitwayo Zimbabwe ambayo inafanya vizuri katika station zote za TV pamoja na radio. Katika nyimbo hiyo ameongelea vitu vyake vilivyohusika katika tukio lake zima la kutekwa na kumiss kwa siku tatu ambazo hatukuweza kumuona Roma. And the final story but not least, number 1 story inahusiana na ujio wa tajiri wa kwanza duniani, mmiliki na pia mwanzilishi wa kampuni ya Microsoft, Bill Gates kuja nchini Tanzania na kuacha historia baada ya kukutana na Rais John Pombe Magufuli. Na pia alitembelea shule ya msingi Kibecha wilaya ya Muheza, mkoa wa Tanga. Na the most happy news ni kwamba aliweza kushare picha yake kwa mara ya kwanza akiwa pamoja na wanafunzi wa shule hiyo ya Kibecha katika page yake ya Instagram baada ya kujoin kwa mara ya kwanza akiwa nchini Tanzania na kuwa verified. Na pia tumeona kwenye social media nyingi sana wamekuwa wakimpost kwamba amejoin Instagram yake recently na akiwa nchini Tanzania. Hizo ni top 10 stories ambazo nilitaka wewe uwe updated nazo. Je, kati ya hizi stories 10 ambazo nimekupa, ipi imekuvutia zaidi? Unaweza ukacomment hapa chini. And kwa story kali na updates kama hizi, usisahau kutembelea kwenye social media zetu ambazo ni Facebook, Twitter, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Usisahau pia kutembelea website yetu ya millardayo.com. Hii ni Ayo TV and I go by the name Bina Kasembo.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.